Anaugua saratani, familia inaanza kuwa na wasiwasi, lakini yeye amezamia maombi, amezamia maombi proper. Na sasa hivi ninavyozungumza tuko naye Ani Anastasia. Yes. So ripoti imetoka, mtoto wako mimi amechukua ripoti hospitalini. Ulifuatia vipi? Tuko na kama dakika 5 kuweza kuconclude, sijui utatusaidiaje kuweza kuisummarize vizuri.
Tano zenyewe.
Mungu asaidie. I tell you.
Hey, wacha tujaribu tuone kama
Tujaribu.
So watu ripoti zimeenda, watu wamesikia, wenye kuhuzunika wamehuzunika, lakini mimi ninajua ya kwamba hata kama watu wanasema kansa iponi, kwa mimi najua hii Mungu ataniponya. Kwa hii mimi ameruhusu ili iwe ushuhuda. So mimi imani yangu ni kwamba Mungu kuna kitu atafanya. Haiwezi kuwa ati ndio imeisha hivyo, haiwezekani. So baadaye dada mmoja hapa ambaye ni mfanyikazi hapa, Mary Kilobi, mke wa Dr. Toli.
Yes.
So alipopata ile habari akaja akataka kujua ni kweli alichokisikia. Akaniambia hapana Anastasia, tunaenda kujaribu tena kupima mahali pengine. So alinichukua tukaenda hospitali nyingine, tukaenda tukapima. Results kutoka ni zinachukua 21 days. After 21 days majibu yakatoka. Kumbuka ile ya kwanza ni 14 days, ndio majibu yakatoka. Hii nyingine 21 days. Sasa hiyo wanafanya utafiti zaidi kamili, yani tujue kama hii story ni kweli ama ni story. So ripoti ya huko ilipotoka, ripoti ikatoka ya kwamba imepanda, imekimbia sana.
Alale.
Na pia madaktari wanashangaa imekimbia kwa nini inafanya ikimbie. Imefika ni stage 4 plus. Sasa stage 4 plus iko kwa brain, mwili wangu wote kila mahali ni kansa tupu. Pia mguu umeanza kuganda kama vile nashikwa na stroke. Nikisimama ama nikikaa, nikisimama mguu nakata kutembea mpaka nitulie ganzi ishe ni nianze kutembea. Lakini pia still wale wakakataa ya kwamba pana, hapa lazima kuna tukapime hata kama ni India wapi, wale ndio kidogo wana mitambo ya kueleweka. So kipindi hicho nyumbani kwangu navo niko na ndugu yangu hapa Glory, kwanza niko na dada yangu Gloria Bulinda. Umesikia nikimtaja taja sana. Niko na huyu dadangu mdogo wangu niko naye hapa Pastor Rachel Mili. Niko na kina Pastor Solomon, dada Rehema, kina Kwatemba. Waimbaji walikuja on board waliposikia kwamba Anastasia ni mgonjwa, walikamp kwa ile nyumba. Wapendwa walikuwa wanaomba kufa kupona.
Uko na support system nzuri sana.
Niko na support system by the way, niko na watu. Niko na watu, Mungu amenipatia watu. Kina Evelyn Wanjiru, kina Lady B, Rosemary Njage, hiyo squad ilikamp kwa ile nyumba. Wanapishana tu, wakienda wanarudi, wakienda wanarudi. Wale wapendwa watu walilia kwa ile nyumba. Waimbaji, ripoti zilipotoka, maana ilikuwa ni kitu tume reserve isitoke nje. Lakini mtu naye alichukua ile pay bill kwa group yetu ndogo akaiweka kwa Facebook. Hatukuwa tumetaka iwe hivyo.
Hapo ndo nilionea mimi.
Sasa watu walipoiona kwa Facebook walishare kwa dakika moja. Mimi sina habari, simu ndo zinafanya kazi. Anastasia sijui nini, uko na kansa nini? Nimuuliza, kansa wewe umejuaje? Tumeona kwa Facebook. Ah, story imeenda Facebook. Nani ameweka? Hatukuwa ni sisi tumeweka. So ilibidi nikubali, basi labda Mungu ana sababu. Hivyo ndo ilikuwa na ikaenda all over in the whole country. Nashukuru Mungu, kumbe alitaka iwe hivyo. Watu waliposikia ni Anastasia, kanisa liliomba Kenya. Watu waliamua kumlilia Mungu mpaka nje ya kanisa, nje ya Kenya.
Wimbo Dawa ulikuja baada ya ikikisa, ilikuwa kabla?
Dawa ilitoka wakati wa corona.
Dawa. So ilikuwa prophetic.
Ilikuwa prophetic. Sikukuwa na umu wakati huo. Hata ni mtu tu alikuwa ameni request kutoka Amerika, amesema napenda vile unaimba, nitengenezee wimbo wa kuhusu corona. Mimi naye ni nani nitengeneze wimbo kusifu corona? Siwezi. Mimi nikaenda nikatengeneza Jina la Yesu ni Dawa.
Dawa.
Nilipomtumia akanambia, nilikuwa nataka uimbe kwa nini corona unasumbua watu. Nikamuuliza Bishop, wewe hujui jina la Yesu ni dawa? Si kuna solution? Jina la Yesu ni dawa kwa corona na magonjwa mengine. So mimi niliimba tu ile ile. So turudi huku. Najua unaangalia time.
Yes, tuko conclude. Hii time inatupeleka mbio sana.
So katika hiyo hali nilikuwa nimefika wapi vile?
Wamekuzunguka, support system yako iko hapo.
Umezunguka support system, waimbaji walijitokeza, waimbaji wa Kenya.
Naam.
I salute you watumishi wa Mungu, Mungu awabariki na wainue zaidi. Walitoka, walikuja, waimbaji walikuja nyumbani kwangu, walibebana wakina Bishop Kasanga, kina Msembi, nani, squad ilikuja nyumbani yote, hata wale ma legend walikuja nyumbani wakasema, "Anastasia, no, maana Ilagosa ameenda, wewe tena unaondoka, haiwezekani.
Imagine.
Mungu lazima ufanye kitu."
Hata mimi niliposikia hicho kisa nikakumbuka tukiwa tumesimama na wewe pale kwa Ilagosa pale, nikasema no, hatuendi hii direction.
Ehe, hapana. So nashukuru Mungu nilipata support kutoka kwa mapresenter Kenya nzima, waimbaji nini, yani watu walijitokeza, tuseme wa Kenya walijitokeza, mpaka wachungaji walijitokeza, hata kina Pastor Ezekiel walijitokeza. Pastor Ezekiel alituma 400,000 kwani.
Look at that.
I'm telling you, watu walijitokeza, kina Bishop Harrison Ng'ang'a, kina Bishop Obonyo, yani nikwambie kina Bishop Kanja, wachungaji walijitokeza kusimama na mimi Anastasia, hata wale ambao sikutarajia walijitokeza wakasimama na mimi, wakatoa support zao. Anastasia nikapelekwa India kwenda ku kina Mrs. Nani, Mrs. Atwoli, kina nani huyu Kizito wa hapa KTN. Kizito sasa ndo alitulink up na madaktari wale wa India kwa sababu aliwahi kutibiwa India pia yeye kwenye hospitali ya Artemis, huyu wa hapa KTN. So walishirikiana na Mrs. Kinani Atwoli wakanishughulikia, mimi nikapelekwa India kwenda kutibiwa.
Wow.
Nikapelekwa huko na Mrs. Bishop Ngoi ambaye ndio alikuwa msimamizi wangu wa harusi, ndio akanipeleka kule, nikaenda ni kufanywa kule. Nikifika inabidi tuanze test upya, nikapigwa testi zote kule, wameendelea. Mungu asaidie pia Kenya tuendelee hivyo. After 3 days ma report zimetoka zote.
Na kina Shana shi.
Kumbuka hiyo time yote nime waste hapa more than a month, tukijaribu tunaona Mungu atusaidie. So after 3 days kule kila kitu ilikuwa kweshatoka na waka confirm ya kwamba niko na cancer stage 4 plus, iko mwili mzima mpaka kwa brain, kila mahali imeingia. Nikamwambia there's no problem, there is God in heaven. Yule daktari akanicheki, eh? Nikamwambia ya, nikamwambia Mungu atanisaidia. Nikamwambia okay.
Matibabu yalianza moja kwa moja.
Saa hiyo hiyo akasema hali yake ni mbaya, aende akaanze chemo, lakini akaniambia ripoti yako na vile huko ni vitu viwili tofauti, hatufanani. Maana stage 4 plus nitakiwa niwe niko hali mbaya, maana kuna watu wako stage 2 wako kwa wheelchair, wengine wako stage 3 hali wameisha. Kwa sababu gani? Mtu aliposikia ni kansa tayari ndani, mtu wake wa ndani moyo wake ushavunjika moyo, yeye ameona tu atakufa.
Yeah. Ameenda.
Lakini mimi sasa, mimi ninaona kuna Mungu atatenda kitu.
Amen. Amen.
Hicho ndio kitu kilinisaidia mimi kupona kansa. Okay, nimepita kwenye hiyo process yote ya watu waliniambia chemo nini, maneno mengi niliambiwa. Mimi the funny part of this whole journey, nilipowekewa chemotherapy, wale madaktari wananishughulikia pale. Sasa hiyo hiyo nienda kuwekewa chemotherapy, wako hapo watu wako keen, madaktari karibu kadhaa wanaangalia kama hiyo dawa wanayoiweka kwenye mwili wangu reaction iko vipi, na moyo wangu umewekwa kwa system, wanaangalia moyo wangu vile unapiga na nini, wana monitor kila kitu kwa system, wanaangalia vile moyo unagonga.
Ina monitor kila kitu.
Mi nimewekewa chemotherapy, mi hata kuna kitu nasikia. Wanaanza, "Are you feeling anything? Sijui nini, do you feel like vomiting? Sijui nini?" Naambia, "No, me I'm okay." "Unasikia labda moyo inapiga sana?" Naambia, I'm not feeling anything." "Are you sure?" Dakika 2 tena niuliza, wananishika, wana nini nini. Mimi naambia niko sawa. Mimi nimewekwa chemotherapy, time imeisha.
Tunapozungumza sasa hivi umepona, uko sawa,
Mimi nimepona, mimi niko sawa na niko mzima, nilirudi huduma.
na walipima na wakaconfirm.
Niko sawa, niko mzima na nimerudi huduma, ninatumika.
Nipigie makofi yangu baba, nipigie makofi yangu.
Ninapiga vurugu huko nje. Shetani anaona fire huko nje.
Kwa hivyo sasa hivi hamna chembe chembe zozote.
Hakuna kitu, hakuna kitu kwa mwili wangu. Yesu ameniponya. Niko back kwa ministry na si ati ni daktari, maana watu nilikutana nao Wakenya wengine wamekufa wawili already.
Haleluya, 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 haleluya.
Mimi namregeshia Mungu tukufu. Bwana Yesu umeniponya, niko hapa kuwatia watu moyo kwako.
Amen. Woo!
Kwa Mungu hakuna lisilowezekana.
Amen.
Wacha kukufa na stress na depression. Yesu anaweza.
Haleluya.
Time imeisha, poleni.
Haleluya. Time imeisha. Umesikia ushuhuda, Bwana anatenda.
Yes.
Anastasia Sabin, kama tutakuita tena, maana leo tumepiga kipupapupa sana.
Ni kama mtaniita tena. Muda hakuna.
Muda haupo kabisa, lakini tutakuita tena. Bana, you are a blessing.
Glory to God.
You are a blessing. Tunakutafuta tena.
Asante.
Turuhusu kucheza kibao cha dadako kinaitwa
Mlipuko.
Mlipuko. Mlipuko wa Wa baraka.
Baraka.
Ladies and gentlemen, mulipuko wa baraka ndio huo. Amani ya Bwana iwe nawe, Anastasia.
Asanteni wa Kenya kwa kunihudumia.